Mke wangu, katika siku nimeota ndoto mbaya, ni usiku wa kuamkia leo.
Umeota ndoto gani?
Nimeota tumekuwa kama Sharukani na Kajoli, tumeenda kwenye mbuga tunakimbizana, ukanisukumia kwenye maji.
Mume wangu bwana. Sasa hizo si ndoto tu jamani. Haiwezi kutokea kuwa kweli. Si unajua ninavyokupenda.
Wewe tatizo lako unanipenda, hutaki hata nikuhondomole. Mwenzako mimi nataka nihondomole hondomole kidogo eh. Na kwa kidogo hata sipati pati vichunusi. Unaona hadi naanza kutokwa vipele hivi. Kila saa unanikazia, unaeleweka mara ueleweki.
Usijali, usijali mume wangu. Yaani leo utaondomola na kudabangula.
Basi twende. Wanasema mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa wa moto.
Subiri sasa ili uamini au nikubebe kabisa.
Piga taxi bega.
Wewe unafuata nini hapa?
Hapana dada,
Na hiko unachokificha ni kitu gani?
sijaficha kitu.
Hem, tuone unanichezea akili eh? Hiyo ni nini?
Nguo ya shemeji jana nilisahau kuifua, ndio nilikuwa nimechukua nikaifua sasa hivi.
Nguo? Wewe tangia lini unafua nguo ya shemeji yako? Una ushambenga eh? Aeke hapa kitandani. Rusha hiyo nguo hapa. Shambenga tu. Muska nyama ya pilau. Potea.
Umekosea sana, tena umeikosea mizimu. We nilikwambiaje?
Kiukweli mganga, nilifanya kama ulivyoniambia, lakini hatua ya mwisho dadangu alinifuma.
Hapana, hapana, wewe ndio umekosea. Hukutakiwa kugeuka nyuma wala kumsikiliza. Wewe ungeenda moja kwa moja. Sasa umerudi, unataka mimi nikusaidiaje?
Mganga, nilikuwa naomba unisaidie angalau mara ya mwisho. Safari na kuahidi nitafanya kama utakavyonielekeza.
Hapana, siwezi kukusaidia tena.
Mganga, safari niko tayari kufanya chochote utakachoniambia. Nitatoa gharama yoyote, ili mradi unisaidie kwa mara ya mwisho.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo mganga.
Sawa, nakusaidia kwa mara ya mwisho, lakini tripu nitabadilisha masharti. Nataka ulale na mimi.
Hapana mganga, kwani hawezi kunipa sharti lingine tofauti na hilo?
Kama hutaki basi nenda. Ondoka.
Sawa, nimekubali, lakini nilikuwa naomba unipe muda kidogo nifikirie kuhusu hilo.
Vipi? Mbona umelala umegeuza nguo?
Huwa kila mtu na imani zake. We lala kimpango wako, mi nalala kihivi. Unataka nivae vizuri nirogwe? Hapa pashachafukwa sasa hivi.
Yaani kivipi? Yaani sijakuelewa.
Ina maana haujui kama kuna ushirikina. Mi kila siku nakwambia mdogo wako mi na wasiwasi naye, unielewi. Haya, endelea kukaa hivyo hivyo.
We tena koma. Koma tena koma. Ukitaka uniboe au unikere, niambie kuhusiana na mdogo wangu mshirikina. Mdogo wangu una uhakika gani mshirikina? Kwanza ukikaa ukiangalia familia yenu ni maskini. Auoni kama familia yenu ndo washirikina?
Haya, sikiliza basi yaishe.
Endelea kukaa hivyo hivyo. Kila mtu ataamini imani zake. Njoo basi hata nihondomole kidogo.
Niache mimi kuondomole kujogomole. Sikiliza nikwambie, yaani kwa jinsi ulivyonikera au ulivyoniboa, hamna cha kuondomola wala kujogomola.
Basi nidabangule sasa.
Udabagule ndio nini? Kwanza baada uamke hapa usali, unawaza ushirikina ushirikina. Hebu nyanyuka usali huko.
Wewe kila mtu analala na imani yake. Acha mimi nijipumzishe.
Hi. Mme wangu. Mme wangu. Mme wangu. Mme wangu amka, tumelala nje ujue. Mme wangu. Mme wangu. We mme wangu.
Hapana niache.
Mme wangu. We mme wangu, hebu amka bwana, tupo nje ujue. Tumelala nje ujue. Mimi nilikwambia mme wangu, nilikwambia, lakini we mbishi, nilikwambia tulale tusali, lakini hujasali. Unaona madhara sasa haya?
Wewe ndo usikiagi, nimekwambiaje tubadilishe nguo kwa sababu mimi naujua mtiti uliopo unakuwa mbishi mbishi. Tungebadilisha nguo, mimi nimebadilisha zote hadi boxer, tusingelala hapa sasa.
Ongea taratibu, unajua majirani wakitusikia itakuwa so.
Sasa sikiliza, kila siku nakwambia anayefanya haya yote ni mdogo wako, unakuwa mbishi mbishi. Mimi nakwambia ukweli, hutaki kunielewa.
Sikiza nikwambie. Tena sikiza nikwambie, maana nilikwambia uongee taratibu, lakini katika hiko kitu ulichokiongea tutakuja kuonana wabaya. Tena siku nyingine ukirudia utabeba mizigo yako utarudi kwenu kijijini, hutakaa uamini.
Basi sikiliza, tusibishane sana. Tubebe vitu tuondoke ndani, watu wasije wakatufikiria vibaya.
Hapo ndo umeongea. Mume wangu. Mbona kama kaenda? Mume wangu. Dola! Mume wangu amka basi. Dola! Dola njoo. Mume wangu jamani, nyinyi kapatwa na nini mimi? Jamani mume wangu. Dola.
Kwani kapata nini?
Dola, sielewi shemeji yako. Mimi sielewi. Nilikuwa napiga naye tu story, ghafla nashangaa yupo katika hali
Kwani nini kimetokea?
hapumui.
Shemeji. Shemeji.
Dola, sasa sikia nikwambie kitu. Umesikia? Nenda kaite majirani. Nenda.
Hapana dada, haina haja ya majirani.
Kwa sababu gani?
Shemeji, dada. Sasa ndio chanzo. Ngoja dada nikwambie. Nimechukua mchanga nikapeleka kwa mganga dada.
Ukapeleka kwa mganga?
Shemeji.
Wewe, subiri kwanza. Subiri. Ina maana kinachoendelea hapa wewe unakijua, si ndio?
Dada, lakini sikupeleka kwa nia ya kumuoa. Kwamba shemeji mimi nampenda, sikupeleka kwa ajili ya kumuoa, nitaka tu anikubalie tuwe wapenzi. Sio kwa sababu ya kumuoa dada.
Dola, sikutegemea hili.
Shemeji.
Dola, sikutegemea hili kutoka kwako. Ina maana ulikuwa unampenda shemeji yangu Dola. Sasa sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Naomba ufanye juu chini mume wangu amke. Naomba ufanye juu chini mume wangu amke.
Shemeji.
Kwa hiyo sikutegemea hichi kutoka kwako, kumbe mauzauza zote ulikuwa unafanya wewe. Sikutegemea ile kazi kaka. Angalia sasa mume wangu kafariki, Dola, mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje?
Dada, mimi sikuwa na mpango wa kumuoa.
Wewe kaa kimya, acha unafiki.